Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa ulinzi, tunashukuru Mungu kwa baraka, tunashukuru Mungu kwamba anatuwezesha kila wakati kusali, anatuzidishia baraka nyingi, anatuzidishia mambo mengi na anatufungulia njia. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiweka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, tashangaa mambo makubwa ambayo Mungu ataendelea kutufanyia katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tunaenda kupata somo letu kutoka Injili ya Mathayo. Tutasoma kuanzia sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili akawaambia, nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaachieni mara. Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na nabii yatimie. Uambie mji wa Sioni, tazama mfalme wako anakujia, ni mpole na amepanda punda, mwanapunda, mtoto wa punda. Hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyowaagiza. Wakamleta yule punda na mtoto wake, wakatandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu wakatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti, sifa kwa mwana wa Daudi, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana, sifa kwa Mungu juu. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia. Watu wakawa wanauliza, huyu ni nani? Watu katika ule umati wakasema, huyu ni nabii Yesu kutoka Nazareti, mji wa Galilaya. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake, wafungueni. Tumsifu Yesu Kristo. Nimepata msukumo wa kurudia hili somo, maana nimewahi lifundisha, lakini msukumo ambao umekuja siku ya leo ni kwamba kwenye hiki kipindi cha Kwaresma ambacho tumekianza, ni kipindi ambacho tukisali, tukifunga, tukisimama na sadaka zetu, tunaambia Mungu na akatufungue. Tunaambia Mungu akafanya nini? Akatufungue. Tumsifu Yesu Kristo. Tumefungwa, ni wakati wa kujitoa hapo. Hapa mahali ambapo uko sio mahali pako. Haitakani ukae hapo, haitakani uishi hapo. Hiyo hali yako sio ya kawaida.
Nisikilize vizuri mwana Padre Pio, hiyo hali yako sio ya kawaida. Inatakana uwe umepiga hatua kuliko vile uko, lakini kwa sababu umefungwa haupigi hatua. Na kulingana na somo la leo, ni punda na mtoto wake, yaani wewe na jamii yako, wewe na watoto wako mmefungwa, muko tu mahali pamoja, hampigi hatua, hamsongi mahali popote. Hamsongi mahali popote. Vile tuko katika msimu wa Kwaresma, na nimesema ni kipindi cha kusali, kufunga na kutoa sadaka. Tunaomba Mungu, mwana Padre Pio yeyote, watoto wetu wote. Unajua unapofunguliwa wewe, hata mtoto anafunguliwa. Unapoombewa wewe, unafunguliwa kutoka kwa roho ya magonjwa, roho ya nguvu za giza, roho ya kukataliwa, hata watoto wako wanafanya nini? Wanafunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia katika maisha yetu, utapata zile vitu ambazo zinatutesa sisi ndio zile vitu ambazo zinaingilia watoto wetu. Changamoto tunazopitia ndio changamoto ambazo watoto wetu nao wanazipitia. Ndio zile zile ambazo jamii yetu hupitia. Tumsifu Yesu Kristo. Unapitia hivyo, ndio zile zile watoto wetu wanapitia. Uko na shida ya kiuchumi, hata watoto wako ndio hiyo, mmefungwa. Namaanisha aliyekuja kufunga wewe alifunga pia na watoto wako. Aina yote ya kamba ambayo ilitumika kufunga wewe ndio hiyo hiyo ilifunga na watoto wako. Ndio maana muko katika kikapu kimoja, hakuna mwenye anasaidia mwingine. Hauna chochote katika mikono, hata watoto wako hawana chochote. Umekataliwa, hata watoto wako wamefanya nini? Wamekataliwa. Kwamba hiyo roho inakufuatilia. Magonjwa inakusumbua, tena watoto inawasumbua. Unasumbuliwa na magonjwa ya asma na nini, tena ndio hiyo inasumbua watoto wako. Yaani muko katika kifungo kimoja. Muko katika kifungo kimoja. Siku ya leo, kwenye somo letu la leo, tunaona Kristo anatuma wanafunzi wake wawili, anaambia nendeni mkaniletee mwanapunda. Mtampata amefungwa mahali. Yaani kuna mtu fulani alimfunga hapo. Ukisikia punda amefungwa, inamaanisha unajua punda anafanya kazi sana. Bidii yako ya kuzalisha imewekwa mahali pamoja. Bidii yako ya kutengeneza faida imewekwa kwenye mahali pamoja. Hauwezi tengeneza faida, hauwezi songa. Punda huwa anafanya kazi, anabeba hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii. Sasa huwezi, uko tu mahali pamoja, wamekuweka hapo, wamekufungia hapo. Punda hakujifunga hapo mwenyewe. Mtamkuta mwanapunda na mtoto wake wamefanya nini, wamefungwa hapo.
Hakujifunga hapo mwenyewe. Kuna mtu fulani alichukua kamba akamfunga, akalazimisha kaa hapa. Ndio maana tunakuwa hata na watu ambao wamekaa hata kwenye nyumba za kukodisha, hata kuhama tu waende kwa plot ingine ni ngumu, wamefungiwa mahali pamoja hivi. Hata wazo la kufikiria ni wakati wangu wa kujenga, hata wakiwa na pesa hawafikiri, wanafurahia tu kukaa kwenye hizo hali, wanaendelea tu kukaa katika hizo mashida. Wanaendelea kukaa tu katika hiyo situation, wanafurahia hizo hali zao. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kuomba sana, wana Padre Pio, tufunguliwe, tufunguliwe pamoja na watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Kristo ametambua kuna uwezo fulani mahali, amekutambua wewe, kuna kitu kikubwa unaweza fanya, lakini umefungiwa kando, unahitaji kukombolewa na kufunguliwa. Amina. Ukoo wako umefungwa, watoto wako wamefungwa, wamefungwa ndoa, wamefungwa kazi, wamefungwa maendeleo, wamefungwa tu, wako tu, wengine wamefungwa masomo, hawataki. Unashangaa uko na school fees, lakini watoto hawataki nini? Kusoma. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kufungwa na kufungwa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kufungwa kabisa. Nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu. Endeni huko mbele. Wamekuweka kwenye kijiji, wamekuweka mahali ambapo hutatambulikana, wamekuweka mahali ambapo hauta access maendeleo, hautafikia huduma ambazo unahitaji kwenye kijiji. Angalia hata vile watu wanatufunga. Unapata hata watu wakipanga kazi, wakipanga huduma nini na nini, waajiri wetu wakiwagawa, unapata wamekupeleka kijiji na watu fulani wanawekwa mjini, wanakufungia kwenye kijiji. Kaa huko, usikuje mjini, kaa huko, kaa huko, usikuje wapi? Mjini, kaa huko. Wanakufungia huko. Lakini kule ambako wamekufungia kwenye kijiji, Kristo anaenda kufika huko. Umefungiwa huko na watoto wako. Ndio maana hata wakati mwingine kuna watu wetu wa familia zetu, watoto wetu, hata ukimwambia tumekuitia kazi mjini, anasema hapana, mimi siendange mjini, mimi siwezi enda Nairobi, mimi siwezi enda Dodoma, siwezi enda Dar es Salaam, siwezi enda Arusha, siwezi enda wapi, siwezi enda California, siwezi enda Florida. Wanakataa kwa sababu wamefungiwa wapi? Kijijini. Hawataki vitu vizuri. Na ukishafungiwa kijijini, sio lazima uwe kwenye kijiji, unaweza kuwa hata uko mjini, lakini chochote cha maendeleo hutaki. Nunua gari mzuri? Hapana, watu wataniua, ni heri nitembee tu kwa miguu na baiskeli. Yaani ujijini uko tu, yani village iko tu kwenye akili yako, haijatoka. Wamekamata akili zako, wamekamata kila kitu chako, hauna chochote. Siku ya leo Kristo anasema ninamhitaji, nahitaji huyu mtu, nahitaji huyu Mkristo.
Nahitaji huyu Mkristo, nahitaji huyu mtu. Naomba Mungu atufanye tuhitajike. Hata kama tumefungiwa kwenye kijiji, tuhitajike, lazima watumanishwe, tuletwe. Tumanishwe, tuletwe. Chetu mjini, tumsifu Yesu Kristo, tuletwe. Na kama kuna mtu yeyote atawauliza mnapeleka wapi huyu mtu, huyu mwanapunda na mtu wako mnapeleka wapi? Huyu mtu tumemfungia hapa muda yote, mnampeleka wapi? Unawajibu kwamba Bwana anawahitaji. Bwana anahitaji wewe na watoto wako. Mungu anahitaji wewe na watoto wako. Kuna huduma anataka ufanye. Kuna kazi anataka ufanye. Bwana anawahitaji. Bwana anawahitaji. Yaani hata wanadamu hawatutaki, wametufungia kijijini, lakini Mungu anakuhitaji. Jamani, Mungu akikuhitaji utatoka kule ambako amekuweka, hizo kamba zitakatika, kwa sababu Mungu anakuhitaji. Hakuna yule ambaye anaweza pinga Mungu anapokuhitaji wewe. Mfungue mwanapunda na mtoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Utajuaje umefungwa? Utajuaje umefungwa? Stagnation, mahali pamoja. Uko tu, angalia maisha yako, uko tu mahali pamoja, pamoja na watoto wako. Wewe huna kazi, pia watoto wako hawana kazi. Mahali tu pamoja, hauendelei. Mahali penye ulikuwa mwaka wa 2017, mwaka wa 2018, 19, bado uko tu hapo, hujapiga hatua. Mahali pamoja. Unapimiwa maisha. Kwa mfano, ukifunga ng'ombe kukula nyasi mahali fulani, itakula nyasi kulingana na urefu wa kamba yake. Sasa ukisikia mwanapunda amefungiwa mahali, ni limitation. Kuna kiwango unawekewa. Hawa watu wanatuwekea kiwango, huwezi pita hapo. Kama ni kiuchumi, huwezi pitisha milioni 1, huwezi pitisha 20,000, huwezi pitisha 10,000. Unapata tu 8, 9, 9 na mia, 9 na 900 zimerudi chini. Huwezi pitisha hapo kwa sababu unawekewa kiwango. Kwa sababu wanakuwekea kiwango. Wanakuwekea kiwango. Wanakuwekea nini? Kiwango. Hayo ndio mambo ambayo inafanyika. Unakuwa kwenye hiyo hali hauna maamuzi. Ujue ng'ombe au punda hizi amua nifunge huku, usinifunge hapa, endo nifunge hapo, haiwezi. Hauna maamuzi. Mahali penye unaishi, kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, kwenye huna maamuzi, huwezi sema chochote. Wakisema enda huku unaenda, yaani umefungwa wewe. Alafu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako hakitumiki. Uko na kipaji, uko na vipawa, uko na masomo fulani, umesomea kitu fulani lakini hakitumiki. Napata umesomea ndege lakini we ni mpishi. Hapana. Nitakana ufanya kazi kwenye mandege.
Mmesomea udaktari, lakini sasa kwa sababu hiyo akili itumiki, unakuwa watchman. Kwa nini? Hawataki utumie kile ambacho umekisomea, kile ambacho kiko ndani yako. Yaani huyu punda ambaye amefungwa hapo, ile huduma ambayo angetoa imefungwa, haiwezi toa. Hata kama ni huduma za kanisa huwezi toa. Unajipata kwenye mazingira ambapo hawataki hizo huduma, wanazizima kabisa. Wanazizima na kuzizima kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanazizima na kuzizima kabisa. Hakuna mwenye anayesaidia mwingine. Watoto wako hawawezi kukusaidia, hata wewe huwezi saidia watoto wako, kwa sababu wote mmefanya nini? Mmefungwa. Wote mmefungwa. Wewe rent kodi ya nyumba au rent imekushinda kulipa, tena mtoto wako rent na kodi ya nyumba imefanya imeshinda kulipa. Hana chakula, tena wewe huna chakula. Mnaangaliana tu hivi. Mmefungwa. Mmefungwa kabisa. Mko tu. Mmefanya maisha inakuwa magumu. Huwezi songa, huwezi sema nini, huwezi piga hatua. Mko tu. Hamwezi jisaidia. Umewahi kuwa kwenye hiyo hali? Familia zetu tunakuwa kwenye hiyo hali. Huwezi jisaidia. Na pia watoto wako hawawezi kukusaidia. Ndio unasikia mtu anakuambia, "Father, mimi niko tu vile niko hivi." Unamuuliza watoto wako, wako tu na wamesoma. Hawa wako tu. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali, ni shida ni kwamba mmefungwa tu. Msifu Yesu Kristo. Lakini mimi nimefurahi siku ya leo kwamba Mungu ndiye amecommand, Yesu mwenyewe ndiye ametumanisha kwamba ufunguliwe. Yesu akitumanisha ufunguliwe, hakuna mwenye atapinga. Yesu akitumanisha ufunguliwe, hakuna wa kufanya nini? Wa kupinga. Hakuna mwenye atapinga. Utaanzaje kumpinga Mungu? Yaani ukombozi wako, mwana Padre Pio, umeamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Nendeni mkamfungue huyo mwana Padre Pio na watoto wake. Na kama mtu anawauliza, mwambie Bwana anawahitaji. Yaani watu walikuwa wamekurender useless, watu walikuwa wamekufanya wewe unakaa hauna dhamani, lakini Mungu anakudhamanisha kwamba ninakuhitaji. Kama Mungu anakuhitaji, inamaanisha wewe ni mtu wa tofauti sana. Usijidharau, usijitamkie vitu vibaya. Wewe ni mtu wa hali ya juu. Wewe ni mtu wa tofauti. Bwana anakuhitaji. Kama watu walikuwa wanakuona fake fake, wajue kwamba Mungu ana uhitaji na wewe.
Wajue kwamba Mungu ana uhitaji na nini? Na wewe anakuhitaji. Mungu anafanya nini? Anakuhitaji. Watajua kwamba wewe ni mtu wa nini? Wa umuhimu. Na hawa watu wanatufunga kwa njia gani? Ama mlifungwa kwa njia gani wewe na watoto wako? Punda na mwanawe. Maneno ya laana, kamba ya laana. Watu walikulaani, pengine ni watu wa ukoo wako walikulaani, na hiyo laana ikakushika wewe na uzao wako. Laana, nguvu za laana. Jamani, nguvu za laana. Laana hufungia watu chini. Laana hufanya maisha ya watu isisonge mbele. Sasa kuna nini? Laana. Napata watu ukoo wetu wametutamkia laana ikatufunga kwamba hutaipata kazi, hutaioleka, hutaijenga, hutaikuwa na maendeleo, hutaipata amani. Hiyo laana ikafanya nini? Ikakushika. Nguvu za uchawi na ushirikina. Wakati mwingine watu wanafungwa na nguvu za uchawi na ushirikina. Watu watakuendea mahali, utafungwa. Ndio maana unapata hata kuna watoto, mtu anakuambia, "Father, mtoto wangu imefika siku ya kumaliza mtihani wa mwisho, amalize university," anakataa, mimi sifanyi mtihani, mkitaka muende mfanye nyinyi. Anaachia hapa na anaachia hapo kabisa. Wamemfanyia mavitu. Kwa sababu sio mtu mjinga. Kama alipita mpaka ameenda university, sio mtu mjinga. Wanakufanyia vitu mpaka hata ukishika pesa hazikusaidii, hauendelei. Shika pesa ziko tu kwa mkono, lakini hazifanyi chochote. Wanakurushia spell, sijui inaitwa kwa Kiswahili, kitu fulani ambayo inaweza kufanya watu wakuchukie tu. Kienda mahali watu hawakutaki, kwenye mahusiano watu hawakutaki, kwenye chochote watu hawakutaki. Unabaki tu umekataliwa, mama yako amekataliwa, hata wewe mwenyewe umefanya nini? Umekataliwa. Watu wengine hutumia nguvu zao za ushawishi. Nikisema nguvu za ushawishi namaanisha nini? Pengine wanajuana na wakubwa, pengine ni marafiki za wakubwa kwenye hiyo kampuni yenyu, kwenye hiyo taasisi yenyu. Sasa wanawaleta karibu sana na wao, wakiwaambia fulani mweka hapa, mfungie hapa. Watakuweka mahali ambapo hata hakuna nyasi, hakuna cha kukula hapo. Watakufungia hata ujue ng'ombe ukitaka kuifunga hata unaweza ifungia mahali penye kuna tu mawe, hakuna nyasi. Hivi ndio unafanya. Kuna watu wako na ushawishi kabisa katika taasisi zetu, wanajua wakiongea wakubwa wanawasikia. Sasa watu kama hao wanatumia hiyo nafasi kufunga watu, wanakufungia mahali fulani, na watafungua wengine, lakini wewe watakuweka mahali fulani. Nguvu za fedha, funga watu. Kumbukeni vile Hamani alisema yuko tayari kupeana fedha ili wawafunge au wawaue, wawamalize Mordekai na Wayahudi wake. Nguvu za nini? Za fedha. Nguvu za fedha. Wivu katika maisha. Watu wakikuona unaendelea vizuri, unaendelea, biashara yako inaendelea, unasonga nini, kwa sababu hiyo wivu watakufanya chochote ili urudi chini.
Rudi chini. Nguvu za giza, watu wanatumia hizo vitu. Sasa siku ya leo hao wanafunzi walienda wakamleta hiyo punda. Msikize vizuri sana. Hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakamleta yule punda na mtoto wake. Usiache mtoto wako nyuma, waombee wote, mtoke wote. Wakatandika nguo zao juu yao, yaani wakatandika nguo juu ya hizo punda zote mbili, mama na mtoto. Na Yesu akaketi juu yake, akaketi juu ya punda mmoja. Umati mkubwa wa watu wakatandaza nguo zao barabarani. Yaani naomba Mungu, wewe ambao ulikuwa umekuweka kando, sasa umekuja on board, uanze kutumika. Ulikuwa umekufungia nje, uanze kufanya nini? Kutumika. Imagine punda ambaye alikuwa amefungwa huko kando, hawezi fanya chochote, sasa hizi anambeba Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu. Anambeba Mungu. Tuko na uwezo wa huduma kubwa. Shida tumefungwa. Shida tumefanya nini? Tumefungwa. Hatuwezi fanya chochote. Shida tumefungwa. Lakini agizo lake Mwenyezi Mungu, agizo la Kristo linakutoa kwenye vifungo, linakutoa kule ambako uko, na sasa unakuja mbele zake Mwenyezi Mungu, unakuja kwenye altari yake Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe anaenda kukufungua. Tunaenda kufunguliwa kwa njia gani? Kuitikia wito wa Mungu. Wanapokuja kufungua, usianze kusumbuana na mateke nini na nini, achilie ufunguliwe, jiachie kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu anaenda kukutanisha na watu wazuri, watu wa Mungu. Yesu alituma wanafunzi wake, watu wa Mungu, watakufanyia deliverance. Watakufanyia nini? Deliverance. Hizo sala zitakata nguvu zote za hizo kamba ambazo zilikuwa zimetumika kufunga wewe. Shiriki katika misa takatifu. Soma neno lake Mwenyezi Mungu, songa karibu na Mwenyezi Mungu, enda kwenye jumuiya, fanya kazi ya Mungu. Simama na sadaka zako za ukombozi. Kumbuka kuna watu wametoa sadaka nyingi ili wewe ufungiwe mahali penye uko saizi. Lakini wewe simama na sadaka ya ukweli ambayo inatoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba Mungu tunapoendelea kwenye mfungo, wana Padre Pio, hizi siku zisipite kabla Mungu hajatufungua. Na sio tu wewe peke yako, pamoja na watoto wako. Angalia tu familia yako vile iko. Mungu anaenda kutukomboa, Mungu anaenda kutufungua, tunaenda kutumika. Hatutakuwa useless, tunaenda kufanya nini? Kutumika. Kwa hivyo tuombe siku ya leo kupitia kwenye haya maombi, Mungu atufungue pamoja na familia zetu, na tunataka tutumike, atutumie jinsi anavyotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo, naitisha na fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, kwamba huu moto ambao nimeitisha kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, Mungu, watoto wako wana Padre Pio na watoto wao na familia zao wamefungwa kwa njia moja nyingine, wamefungwa kiuchumi, wamefungwa kimaendeleo, wamefungwa kimiradi, wamefungwa kimasomo ya watoto, wamefungwa kiafya, wamefungwa hata kiroho. Naachilia fire, naachilia na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu ikachome na kukatakata hizo kamba. Mungu, wewe ndio umetumanisha amri kwamba unahitaji huyu mwana Padre Pio na mtoto wake wakakutumikie. Kule ambako watu walikuwa wametufungia kwenye kijiji, mahali ambapo hatuwezi tumika, mahali ambapo hakuna chochote kilikuwa kinafanyika juu ya maisha yetu, tunajitoa huko katika jina takatifu la Kristo. Tunaondoka huko Katika jina takatifu la Kristo. Mungu katutetee na katufungulie njia. Tunavunja na kuvuruga madhabahu yote, altari zote ambazo zilikuwa zimeinuliwa ili sisi tuteseke, tunaziondoa. Giza lolote ambalo lilikuwa limeinuka ili sisi tuumie, tunaliondoa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanye kazi. Damu ya miujiza yake Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Yesu naomba ukatende. Yesu naomba ukatende. Yesu naomba ukatende. Katende katika maisha ya kila mmoja wetu. Katende katika maisha ya watoto wako. Katende ukitukomboa. Katende ukituondoa katika magumu. Katende ukituondoa katika nguvu zote za giza. Fungulia watoto wako njia. Kule ambako tulikuwa tumefungwa kiuchumi, kimasomo, kiafya, kiroho, mahali popote, kata kata hizo kamba zote in the mighty name of Jesus. Tunaomba hii Kwaresma ambayo tunatembea ndani iwe Kwaresma ya kutukomboa, iwe Kwaresma ya kutufungulia njia, iwe Kwaresma ya kutuweka vizuri, iwe Kwaresma ya kutangaza ushindi wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Mungu tunaomba tutumike, kile ambacho umeweka ndani yetu kikafanya kazi, watu wasitukalie, watu wasitufanyie vitu vibaya. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Azidi kutuombea ushindi na azidi kutuombea mema kutoka kwa Kristo. Na Mama Bikira Maria endelee kutuombea tu ushindi na endelee kutuombea baraka kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Pokeeni ulinzi na mfunguliwe. Nimeachilia neema ya kufunguliwa juu ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tuombe tufunguliwe sisi pamoja na watoto wetu, ili tukae vizuri, ili tufurahie maisha kama watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Padri Aga, nawapenda, nawapenda sana.